Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, na kusalimu tena siku ya leo katika jina la Yesu Kristo, katika kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Leo tena ninakuja kwako kukuletea ujumbe wa Mungu. Mimi ni mtumishi wa Mungu Mchungaji John Mnong'one, natoka katika kanisa la EAGT Mwangaza, nyumba 300, Mwangaza Kisasa, Dodoma mjini. Kwa mara nyingine tena nakuletea ujumbe wa neno la Mungu unaosema wokovu ni nguvu ya Mungu. Kabla sijakuletea neno ujumbe huu, napenda tuombe pamoja. Tuombe. Baba Mtakatifu, ninalitukuza na kulinua jina lako takatifu. Asante kwa uaminifu wako Mungu katika maisha yetu Bwana. Ni siku nyingine tena Bwana, umetupa zawadi ya uhai, umetupa uzima, umetupa afya njema. Tunakushukuru Mungu wetu unayetutunza na kutulinda na kutuponya, maana una makusudi na maisha yetu kila itwapo leo. Na wakati huu tena Bwana, tunapokwenda kusikiliza neno lako Mungu, tunaomba uwepo wako katikati yetu, nguvu yako Mungu ikatamalaki na kutawala. Mungu, sema na kila sikio litakayosikia neno hili e Bwana. Fungua mioyo yetu tukasikilize ujumbe huu, ukalete matokeo chanya katika maisha yetu e Bwana. Nami mtumishi wako najikabidhi mikononi mwako, nisaidie napolinena neno hili Bwana, ukinitia nguvu na kuniwezesha, katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Leo kama nilivyosema, nakuletea ujumbe unaosema wokovu ni nguvu ya Mungu, na ningependa tushirikiane katika kitabu kile cha Wakorintho wa kwanza sura ya kwanza mstari ule wa 18. Biblia inasema, kwa sababu neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Bwana asifiwe. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, bali kwetu sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Nataka tufafanue neno hili kuokolewa. Najua ni neno la kawaida, neno la Kiswahili ambalo kila mtu anaweza akalifahamu. Lakini kuokoka kwa maana ya kawaida kabisa ni maana yake ni kunusurika au kusalimika. Unaweza kusema mtu huyu amenusurika au amesalimika au amepona. Kuokoka naweza kusema kwa neno lingine ni kufunguliwa katika janga fulani. Na kuna majanga mengi katika maisha ambayo tunaweza tukaletea mfano. Kwa mfano ajali ya barabarani, ajali ya angani au majini. Sasa katika ajali hizi utakuta kwa mfano ajali ya barabarani mtu wengi wakafa, lakini wewe ukapona. Unasema Mungu ameniokoa, au nimeokolewa katika ile ajali, au nimeokolewa katika kuzama kwa kile chombo. Na namna jinsi iwayo yote, huo wote ni wokovu au kuokoka. Lakini pia unaweza ukaokoka umeumwa sana karibu na mauti, lakini baadaye ukapona. Watu walishakata tamaa, walishafikiri kwamba labda hautaweza kupona au kuishi tena, lakini ukasema siku moja baada ya kupona kwamba Mungu aliniokoa na mauti. Inaweza kuwa ni ajali ya moto, wengine wakaangamia labda katika nyumba. Juzi juzi nimesikia habari za kule Marekani, Los Angeles, jinsi majumba hekari zilivyoteketea. Lakini katika hayo matukio wapo waliopona, na wanaposimulia wanasema Mungu aliniokoa na ajali ile ya moto. Huko wote huu bado tunasema ni kuokoka, na ndio maana halisi kuokoka. Lakini mimi nakuletea Nataka kukupanua zaidi katika mlengo au nikilenga Biblia inasemaje tunaposema habari za kuokoka. Kama ndivyo unavyofahamu kuokoka na jinsi nilivyotaja hapo juu, lakini Biblia inazungumza katika kitabu hiki ambacho tumesoma, Wakorintho wa kwanza 1:18, wokovu ni nguvu ya Mungu. Wokovu ni nguvu ya Mungu zinazoleta mabadiliko halisi ya mwanadamu kutoka maisha ya dhambi na kufanya kuwa kiumbe kipya. Wokovu sio dini kama watu wengine wanavyofikiri, la hasha. Kwa sababu unaweza ukawa na dini lakini isilete mabadiliko katika maisha yako. Bado ukabakia katika hali ya giza, bado ukabakia katika hali ya dhambi, husione mabadiliko yoyote katika maisha yako. Sasa hapo dini haijakusaidia. Lakini naposema habari za wokovu, wokovu unakwenda ndani zaidi, ni mabadiliko ya maisha ya mwanadamu baada ya Mungu kumtokea, nguvu ya Mungu ikaingia ndani ya maisha yake, na mwenyewe akajitambua akasema, hakika kuna kitu kimetokea katika maisha yangu ambacho sicho cha kawaida, kimeniondoa. Ukisoma kitabu kile cha Wakorintho wa pili sura ya 5 na mstari wa 17, anazungumza kuwa ni kufanyika kuwa kiumbe kipya. Unafanyika kiumbe, anasema ya kale yamepita. Kuwa kiumbe kipya na ya kale yamepita, manake kuna jambo limetokea. Mstari ule wa 17 anasema hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya. Neno hili kuwa ndani ya Kristo, manake kuna mahusiano ya wewe na Kristo. Kuna ushirika kati ya wewe na Kristo. Kuna nia iliyotendeka ndani ya maisha ya mwanadamu kwamba sasa nahitaji kumpokea huyu Kristo afanyike kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Sasa hapo unazungumza kuwa ndani ya Kristo. Sasa ukishakuwa ndani ya Kristo hauwi tena vile ulivyo. Anasema unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, tazama yamekuwa sasa mapya. Ya kale yamepita. Ya kale yale ambayo yalikuwa yanakutesa, ya kale yale ambayo ulikuwa unatembea nayo katika maisha yako, maisha ya kumhuzunisha Mungu, maisha mabaya, maneno mabaya, matendo maovu na mambo mengi ambayo ulikuwa unayatenda. Sasa unapokutana na Kristo katika maisha yako, anakubadilisha, na akisha kukubadilisha unakuwa kiumbe kipya. Sasa tunaposema kiumbe kipya, haina maana kwamba mwili wako unabadilishwa, unakuwa kama nilivyo, labda nakuwa mtu mwingine mwenye sura nyingine au umbo la namna nyingine. La hasha. Utabaki vile vile, umbo lako vile vile, lakini umebadilishwa kutoka ndani yako. Umefanyikwa upya ndani. Na maisha yako yaliyobadilishwa ndani yanasababisha utu wako wa nje pia ubadilike. Jinsi ulivyokuwa unaongea tofauti unavyoongea sasa. Vile ulivyokuwa unafanya sivyo sasa unavyofanya. Mwenendo wako unakuwa tofauti na vile ambavyo ulikuwa zamani. Ninakumbuka nikikupa ushuhuda wangu, ndugu msikilizaji wa IFM Lindi na mtazamaji wa Sibuka TV, nilipokutana na Yesu katika maisha yangu, nakumbuka ulikuwa usiku, na usiku ule Yesu nilipokutana naye nikaombewa sala ya toba, usiku kwenye saa 6 usiku hivi. Nilipoombewa sala ya toba, na wakati ule nilikuwa chuoni, asubuhi yake nilienda darasani. Nilijiona kabisa kuna kitu kimeingia ndani yangu kisicho cha kawaida. Na nilikuwa sijaongea na mtu yoyote wala kumshuhudia habari zangu. Nilipofika darasani, nilipoketi, nakumbuka alikuja mwanafunzi mwenzangu, classmate. Aliponitazama, kumbuka yule rafiki yangu Ni kutoka visiwani. Akaniambia, John, umeokoka? Na mimi nikamjibu kwa haraka bila kujiuliza, nikasema mimi nimeokoka. Yeye hakusema kitu, akaondoka. Lakini baadaye nilijiuliza moyoni, kwa nini ameniuliza hili swali? Ameona nini? Kwa sababu sijamwambia kitu na wala sijawasiliana naye. Ni leo tu, ni jambo ambalo limetokea hata masaa 24 hajafika. Na ni asubuhi tu tuko darasani, ndio tumeingia darasani. Amejuaje? Kwa hiyo nikafahamu kwamba kuna kitu kinatendeka katika ulimwengu wa roho pale tunapoanza maisha mapya ndani ya Kristo. Ulimwengu wa giza unatambua. Ndio maana Biblia inazungumza katika kitabu cha Wakolosai 1:13, tunahamishwa kutoka ufalme wa giza na kuingizwa katika pendo la mwana wake Yesu Kristo. Sasa kitendo kile cha kuhamishwa kutoka ufalme wa giza ni kitu ambacho kinatendeka katika ulimwengu wa roho. Tunabadilishwa, tunakuwa watu wengine, watu wapya, sio wale tuliokuwepo zamani. Haleluya! Na hii ndio inasababisha hata katika ulimwengu wa roho ujulikane kuna kitu umekipokea. Kuna kitu umekipokea. Tunapokea nuru. Yesu Kristo anafanyika kuwa nuru ndani ya maisha yetu, maana yeye ni nuru ya ulimwengu. Nakumbuka tena nilikuwa nasafiri wakati mmoja fulani, nilikuwa kwenye train na wakaingia watu wengine kutoka nchi nyingine. Nakumbuka tukakaa chumba kimoja. Nilipoingia, yule mmoja alipofika akasema hivi, aliponiangalia, kwa sababu mimi nilitangulia kuingia kwenye kile chumba, aliponiona akasema, alitumia lugha ya Kiingereza, are you born again? Manake umeokolewa au umeokoka? Nikamwambia ndiyo, nimeokoka. Nikamuuliza zaidi, kwa sababu tulikuwa tu ameingia na hatujaongea, hata kusalimiana tulikuwa hatujasalimiana, tumekaa tu. Akaniambia, nimeona nuru kwenye paji lako la uso. Sikumuuliza amelionaje, lakini nataka kuonyesha kwamba tunapokea nuru pale Kristo anapoingia katika maisha yetu. Hata wewe ndugu mtazamaji, utakapoamua leo kumkimbilia Bwana Yesu, ukayatoa maisha yako kwake, hii nuru itakuja kwako. Giza litahama, kwa sababu Kristo ni nuru, na mahali ambapo Kristo yupo giza linahama, giza linaondoka. Na kitakachotokea sasa, nuru itakaa ndani yako na giza litahama. Haleluya! Kwa hiyo kuokoka ni kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kuokoka ni kufanyika kuwa mtoto wa Mungu. Ukisoma kitabu cha Yohana sura ile ya kwanza na mstari wa 12, Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio hao waliaminio jina lake. Sasa napenda kukupa tofauti hapa. Sisi sote tumeumbwa na Mungu. Tumeumbwa na Mungu. Tu mfano wa Mungu. Lakini sio wote watoto wa Mungu. Kupewa haki ya kuwa mtoto wa Mungu ni kitu ambacho kinatokea kwa imani katika Kristo. Tunapoingia katika imani katika Kristo Yesu, hapo ndipo tunabadilishwa, tunapewa ile haki, haki ya uzaliwa na kuitwa kwamba tu watoto wa Mungu. Mungu anakuwa baba yetu na sisi tunakuwa watoto wake. Haleluya! Kwa hiyo inawezekana kweli wewe ni mtu uliyeumbwa na Mungu kama wanadamu wengine, lakini huna haki ya uzaliwa. Huna haki mbele za Mungu kama mzaliwa, kwa sababu hiyo inapatikana kwa kumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Sasa ni leo ukiamua kumkimbilia Yesu, ile haki utaipata. Ile haki unaipata. Unafanyika kuwa mtoto wa Mungu. Sasa mrithi ni yule aliyezaliwa na huyo baba. Utapokea urithi. Ahadi za Mungu zitatimia katika maisha yako kwa sababu una haki ya uzaliwa, una haki ya urithi. Umefanyika kuwa mtoto wa Mungu. Kwa hiyo hapo inawezekana kabisa kabisa ukapokea ile haki ya kuitwa mwana. Najaribu kufafanulia maana halisi ya wokovu. Wokovu ni uweza, ni nguvu ya Mungu. Haleluya. Neno la msalaba kwa wanaopotea ni upuuzi, lakini sisi tunaokolewa ni nguvu ya Mungu. Ni nguvu ya Mungu kwa sababu inafanya mabadiliko katika maisha yetu. Ni nguvu ya Mungu kwa sababu inatuhamisha kutoka ufalme wa giza na kutuingiza katika pendo la mwana wake, katika nuru ya Kristo. Ni nguvu ya Mungu kwa sababu inasababisha yale ya zamani tuliyokuwa tunashindwa kutoyaacha, tuna uwezo wa kuyaacha. Ulevi tunaacha, uasherati tunaacha, ukahaba tunaacha, wizi tunaacha, ujambazi tunaacha, kuvuta sigara tunaacha, vitu vingi vibaya na maovu mengi yote tunakuja kuyaacha. Kwa sababu gani? Kuna nguvu ndani yetu inayozidi hayo. Haleluya. Sio kwamba tunajitahidi kuacha, hapana, ila ile nguvu iliyopo ndani yetu inatusababisha sisi tushinde maovu. Ile nguvu ni kubwa kuliko maovu. Haleluya. Hatujibidishi kutokunywa pombe, hapana. Hatujibidishi kufanya maovu, kutofanya maovu, ila ile nguvu ambayo tumeipokea inasababisha sisi tuwe na uwezo wa kutoyaona hayo kama ni mambo ambayo tunaweza kuyafanya. Hapana, hatuwezi kufanya tena, maana tumebadilishwa. Na Mtume Paulo ndio maana anasema katika kitabu cha kile cha Warumi 1:16, anasema sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu. Haleluya. Sionei haya Injili, maana ni uweza wa Mungu uletao wokovu. Anasema uletao wokovu. Ule uweza, ule nguvu ya Injili imesababisha wokovu uingie ndani yake. Mtume Paulo alikuwa na ujasiri wa kusema maneno haya kwa sababu yeye mwenyewe ile Injili ya Kristo ilimbadilisha. Injili ya Kristo ilimbadilisha, ilimgeuza, ilimfinyanga, ilimtengeneza, ilimfanya awe kiumbe kipya, ilimhamisha katika ufalme wa giza. Haleluya. Tunafahamu habari za Mtume Paulo, wakati ule alikuwa anaitwa Sauli. Yeye alikuwa msomi wa Torati, mtu aliyebobea katika elimu ya Torati, akaifahamu vizuri. Mafarisayo walimuona kama mtu ambaye anapaswa kufanya kazi vizuri katika dini yao ya Kiyahudi. Kwa hiyo alishika maandiko vizuri, akayaelewa maandiko vizuri, akayasimamia hayo maandiko vizuri. Na yeye alipokuwa anafanya haya yote alijua anamtumikia Mungu. Hakujua. Sasa na watu wengine leo wanaweza kuwa wameshika dini zao wakiamini kabisa wanamtumikia Mungu. Paulo alifikiri anamtumikia Mungu, na yeye alikuwa ndiyo chanzo cha kulitesa kanisa. Alitesa kanisa sana. Watu ambao walikuwa wanamwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao, aliwaona wako kinyume na dini yao. Hakujua kwamba anachokisimamia sicho. Na ndio maana hata wakati ule Stefano anauawa, Biblia inazungumza kabisa Sauli au Paulo wakati ule ndio alikuwa anasimamia, nguo ziliwekwa miguuni pake za Stefano, akasimamia Stefano anapigwa mawe mpaka anakufa.
Na aliona kwa ujasiri kabisa, kweli anaporudi nyumbani, nimefanya kazi nzuri ya Mungu kwa kumuua Stefano, kwa kuwatesa watu wa njia hii, wale waliomkubali Kristo kama Bwana na Mwokozi wao, wale waliookolewa. Akaona wao yeye kwamba anaifanya kazi iliyo njema. Hakujua, alifungwa. Usomi wake haukumsaidia. Unaweza ukasoma, lakini elimu yako isikusaidie. Na wakati mwingine ukasoma hata habari za elimu ya dini ulionayo, lakini bado isikusaidie. Ukawa na uelewa mkubwa tu, lakini bado isikusaidie. Paulo haikumsaidia dini yake. Aliendelea kufanya mambo ambayo hayapaswi kufanywa kwa Mungu na Mungu. Na siku moja Paulo alipokuwa anaondoka, akasema, kwa sababu nimefanya kazi eneo hili Yerusalemu, ngoja nielekee Dameski. Amesikia watu wa Mungu huko pia wapo wanahubiri habari njema za ufalme wa Mungu. Wengi wanaokolewa, wengi wanaponywa, wengi wanafunguliwa, wengi wanawekwa huru katika nguvu za giza. Akaona ngoja na mimi nikaonye kama nimefanya kazi nzuri huku mpaka Stefano aliyekuwa na ubiri. Stefano alikuwa mmoja wa shemasi machachari sana aliyekuwa na ubiri Injili kwa upako na nguvu za Roho Mtakatifu. Sasa akaona kwamba hapana, nimeweza kulitimiza hili, ngoja nikawafuate na watu wa Dameski. Kwa hiyo anaelekea huko, akawakamate watu wa njia hii, akawakamate watu wa Mungu. Njiani akiwa anatembea pamoja na wasaidizi wake, ndipo sauti ya Yesu ilipomtokea. Akaambiwa, Sauli, Sauli, mbona unaniudhi? Akasema, akashangaa ile sauti alikuwa anaisikia yeye. Mbona ninakuudhi? Akasema, wewe ni nani Bwana? Wewe ni nani Bwana ninayekuudhi? Akamwambia, mimi Yesu unayeniudhi. Yesu unaniudhi. Haleluya. Tunaweza tukawa tunatumika tukifikiri tunampendeza Mungu, kumbe tunamuudhi. Tunamuudhi kwa yale matendo yetu. Tunamuudhi kwa sababu hatujaishika njia ya kweli. Tunamuudhi kwa sababu hatukumshika yeye, hatuna ushirika na Yesu, hatuna mahusiano na Yesu. Paulo hakuwa na mahusiano na Yesu. Alifikiri anamtumikia Mungu, lakini hakuwa na mahusiano naye. Na maisha yake yalionekana wazi kwa sababu alikuwa anawapiga vita wale ambao wamemkubali Yesu Kristo maishani mwao. Naona Bwana Yesu anamwambia Paulo, Sauli, ni vigumu kwako kuupiga teke mchokoo. Ni vigumu kwako kushindana na Injili. Ni vigumu kwako kukataa neno la Mungu lisitende kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na wakati ndipo tuliona mabadiliko yalimtokea Mtume Paulo. Yeye alisikia, alianguka chini, na tangu saa ile akawa kipofu mpaka alipoingia mjini. Tunaona Mungu anaongea na Anania aende akamuone Paulo Sauli na kumwombea. Sauli na Anania anasema, hapana baba, huyo mtu tunajua amekuja huku kwa ajili ya kuleta kutesa, nitaendaje? Akasema hapana, nenda. Bwana asifiwe sana. Tunaona jinsi ambavyo Paulo baada ya hapo alipoombewa akajazwa Roho Mtakatifu, alivyotumika kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Tunasoma nyaraka zake nyingi leo, tunapata shuhuda nyingi ambazo Mtume Paulo alifanya. Lakini baada ya kubadilishwa, leo tunasoma katika kitabu cha Warumi 1:16, sionei haya Injili. Kwa nini sionei Injili haya? Kwa sababu ni uweza wa Mungu uletao wokovu kwa kila aaminie. Haleluya! Ni uweza wa Mungu, yaani ni nguvu ya Mungu inayosababisha kuleta wokovu katika maisha ya mwanadamu. Inaleta mabadiliko, inasababisha uhai mpya, inaleta sura mpya katika maisha ya mwanadamu, inaleta mtazamo mpya, Inatambulisha kwamba Mungu yupo. Inaondoa maisha yetu ya kale na kutufanya sisi tuwe na maisha mapya. Injili ni nguvu inayosababisha wokovu ndani ya maisha yetu. Ndugu mtazamaji wa Sibuka na msikilizaji wangu wa Lindi FM, Injili hii iliyombadilisha Mtume Paulo ndio injili ambayo hata mimi imenibadilisha. Ni injili ambayo imebadilisha mabilioni ya watu ulimwenguni. Watu wengi wamebadilishwa, wakaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yao. Watu waliokuwa katika giza, watu waliokuwa wamefungwa katika vifungo mbalimbali, watu waliokuwa wagonjwa wakipokea uponyaji, watu ambao walikuwa wanatembea katika laana, laana za ukoo zao, laana za makabila yao, laana za familia zao, wanaondoka katika ile laana, kwa sababu Yesu Kristo kwa kuangikwa kwake msalabani alibeba laana zetu zote, na sisi tunaokolewa kwa neema. Haleluya! Biblia inazungumza, amelaaniwa yeye aangikwaye msalabani. Yesu aliangikwa msalabani, akachukua laana za ulimwengu wote, akachukua laana ya wewe mtazamaji wangu wa TVSibuka na msikilizaji wa Lindi FM. Mungu anakupenda. Mungu anakujali. Ndio maana hataki uendelee kukaa katika mateso hayo. Hataki uendelee kukaa katika laana hiyo. Haitaki uendelee kuingia katika hali ya magonjwa na mateso uliyokuwa nayo. Si kusudi la Mungu. Kusudi la Mungu ni kwamba watu wote waokolewe, waufikirie uzima wa milele. Tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 16. Sasa kwa jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake Yesu Kristo, ili kila amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kusudi la Mungu uwe na uzima wa milele. Ni kusudi la Mungu upone. Ni kusudi la Mungu uokolewe. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Wokovu itaweza kuleta mabadiliko katika maisha yako. Utaona mabadiliko kazini kwako, utaona mabadiliko katika biashara yako, utaona mabadiliko hata katika masomo yako, utaona mabadiliko katika ndoa yako, utaona mabadiliko katika familia, utaona mabadiliko. Yesu anabadilisha. Hiyo nguvu inabadilisha eneo, kila eneo. Bwana anatenda mambo makubwa ya ajabu katika maisha yetu. Siku moja nakumbuka ndugu yangu mmoja ambaye nilikuwa natumika pamoja naye, nafanya kazi zamani. Nilimwona anakaa katika hali ya huzuni tukiwa ofisini. Alikuwa mkuu wangu, yuko katika hali ya huzuni sana. Nikamuuliza swali, mbona upo katika hali ya huzuni? Akasema, nimepata nyumba, nimejenga nyumba, nimepata shamba langu zuri, nimenunua pale Kibaha. Sasa nimejenga nyumba yangu pale, lakini tangu tumeingia katika hii nyumba tunakutana na vioja vya ajabu sana. Nikamuuliza vioja gani? Sasa usiku tunashindwa kulala, vinatembea vitu usiku juu ya paa, vinatembea tembea juu ya paa, hatuelewi. Mara tunasikia kama mchanga unaomwagwa juu ya bati. Kwa hiyo tunaweza tukashinda tangu tuingie vitandani mpaka asubuhi. Wakati mwingine tunaweza tukawa tumekaa sebuleni tunaongea, ghafla tunaweza kusikia mlango nyuma unafunguliwa. Tukienda kuangalia hatumuoni mtu aliyefungua mlango, lakini mlango uko wazi. Siku nyingine tunakaa sebuleni tunasikia mtu anafungua maji bombani. Tukienda kuangalia nani amefungua maji, tunakuta hakuna aliyefungua. Akasema nimekwenda kwa waganga wanisaidie, Wamekuja wamezindika pale nyumbani, lakini hali inaendelea kutokea. Sasa siku ile alipokuwa na huzuni vile, akasema sasa jana kimetokea kitu cha ajabu sana. Nikasema kitu gani? Akasema tukasikia maji tena yamefunguliwa kule jikoni. Mke wangu tulikuwa sebuleni, ikabidi aondoke aende kuangalia tena ni nani ambaye amefungua bomba. Anasema alipofika pale akakuta kichwa cha mtu kiko juu, kinaonekana kichwa, imevaa kofia, lakini kiwiliwili hakipo, kichwa kinaonekana. Akashtuka, akapiga kelele. Tulipokwenda kuangalia, alishtuka akapiga kelele, akaanguka na chini. Tukakuta mama ameanguka chini, hatuoni kitu chochote. Baadaye alipopata ufahamu akatusimulia kilichotokea, lakini hata sasa hali yake sio mzuri. Kwa hii imemfanya awe na huzuni sana. Wakati ule nilimwambia bosi wangu kwamba mbona hilo jambo ni dogo sana. Akaniuliza, dogo kwa vipi? Kuna mganga unamfahamu? Nikasema sio mganga, ila nafahamu habari za Yesu. Nafahamu habari ya nguvu iliyomo ndani ya Yesu Kristo. Yeye anaweza kutenda. Akasema Bwana, nahitaji msaada. Nahitaji msaada. Nikasema basi Mungu anaweza. Tulipanga vizuri namna ya kwenda nyumbani kwake. Kwa tulikuwa Dar es Salaam, kwenda mpaka Kibaha, tukapanga vizuri tukaenda. Nifuatana kijana mmoja, nikaona niende naye. Tukachukua gari tukaenda mpaka kule. Tukakuta familia yote imekusanyika. Amekusanya familia nzima, wanatusubiri. Kufika pale nilisoma maandiko, nilisoma Biblia juu ya uweza wa Mungu. Tuliposoma nikawaambia, je, mko tayari kumwamini Kristo? Akasema wako tayari kumwamini Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Nilipofanya maombi, tuliomba kwa ajili ya nyumba ile na kuiweka wakfu. Bwana Yesu asifiwe. Nachotaka nikuambie nguvu ya Injili ilivyo. Hatukuweka kitu chochote kwenye kama kuzindika kwenye hiyo nyumba, wala hatukupanda juu ya paa kuweka kitu chochote. Tuliomba na Bwana Yesu alishuka katika nyumba ile mwenyewe na kuiweka wakfu. Baada ya pale tuliondoka. Akaniuliza, hakuna kitu kingine cha kufanya? Nikamwambia hakuna kitu kingine, tumeshaomba. Amini kwamba Mungu mtakuwa salama. Ilikuwa Jumamosi. Jumatatu, Jumapili hakunipigia simu. Jumatatu tulipokutana tena ofisini, alionekana mwenye furaha ya pekee na ya ajabu. Anasema, I say, tumelala kama watoto wadogo. Hatukusikia mchanga juu ya paa, hatukusikia kitu chochote kinatembea juu ya paa, hatujasikia tena mlango ukifunguka wala maji yakifunguliwa. Nikasema Bwana ametenda. Nikasema subiri tena na wiki. Baada ya wiki moja akasema mambo ni shwari. Mwezi mambo ni shwari. Haleluya. Wakakaa kwa amani na utulivu. Wokovu ni nguvu ya Mungu. Nguvu ya Mungu iliingia katika nyumba yao, iliyosababisha si tu katika kuponywa roho zao, lakini ulinzi ukawepo katika nyumba yao pia. Wewe mtazamaji wa Sibuka TV mchana wa leo, utakapokubali kumkimbilia Yesu, sio tu ataponya roho yako na maisha yako, lakini na vyote ulivyo navyo vitapokea uponyaji, vitapona. Utaona uzima. Haleluya. Kama walivyobadilishwa wengine, na wewe inaweza ikakubadilisha. Inaweza ikakubadilisha wewe katika maisha ya dhambi, ikakutoa huko na kukufungua na ukafanyika kuwa kiumbe kipya, ukawa mtoto wa Mungu.
Ukatembea kwa ujasiri, ukatembea ukijiamini. Biblia inasema kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu ukiri hata kupokea wokovu. Haleluya! Kama moyoni mwako ukiamini, haki unaipokea. Lakini si tu uamini, lazima ukiri kwa kinywa chako. Unapokiri kwa kinywa chako unapokea wokovu. Tunasoma katika kitabu kile cha Warumi sura ile ya 10 kuanzia mstari ule wa 8 na 9 na wa 10. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata siku ya leo wewe ukiamini ndani ya moyo wako, Bwana Yesu anaweza akafanya kitu kipya. Kumpata Yesu Kristo ni kutoka mautini na kuingia uzimani. Unatoka mautini unaingia uzimani. Unajua kuna wakati Yesu aliwaambia watu, wanafunzi walipotaka kumwambia nipe ruhusa nikazike ndugu zangu, sema wache wafu wawazike wafu wao. Kabla Yesu Kristo tunatembea katika eneo la mauti, lakini tunapopata Yesu Kristo tunahamishwa, tunaingia uzimani. Tukiingia uzimani, uzima wa Mungu ndio unaotenda kazi katika maisha yetu. Uzima wa roho yako, uzima wa afya yako, uzima wa vile vinavyokuzunguka katika maisha yako. Utaona matendo makuu ya Mungu katika maisha yako. Kimbilia kwa Yesu leo, uone upendo wa Mungu katika maisha yako. Uone upendo wa Mungu, sababu upendo la Mungu litajifunua, litajidhihirisha katika maisha yako. Utasema, kwa nini sikuamua mambo haya zamani? Lakini Biblia inasema wakati uliokubalika ndio sasa. Saa ya wokovu wako ndio sasa. Mungu ameleta ujumbe huu kwako leo kwa sababu ni saa yako ya kubadilika. Ni saa yako ya kupokea Injili. Ni saa yako ya kuipokea ile nguvu itakayoleta mabadiliko katika maisha yako na kukufanya uwe huru mbali na vifungo na mamlaka ya giza. Yale yaliyokuwa magumu yatafanywa kuwa mepesi kwa nguvu ya Mungu, kwa nguvu ya msalaba, kwa nguvu ya lile neno utakalolipokea. Litaleta mabadiliko makubwa katika maisha yako na utauona wema wa Mungu maishani mwako. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wangu wa Lindi FM, Bwana Yesu anakupenda na hapo ulipo anataka akutoe, asababishe mabadiliko katika maisha yako. Na wakati unapenda kukuombea, kama moyoni mwako unakubali kumpokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, Bwana Yesu anaweza kufanya jambo jipya maishani mwako na kuleta mabadiliko. Na mimi ningependa kukuombea. Nisingependa kumaliza ujumbe huu pasipo kufanya maombi na wewe, kwa sababu naamini Mungu ana makusudi na maisha yako. Sasa kama uko tayari sasa, funika macho yako, alafu nifuatishe maneno haya ili Bwana Yesu aingie katika maisha yako na utaona badiliko kubwa likitendeka katika maisha yako. Sasa ukiwa umefunika macho yako, hebu nifuatishe maneno haya. Sema, Bwana Yesu, ninakuja mbele zako. Nimetambua kwamba mimi ni mwenye dhambi, nami nakuhitaji wewe Yesu Kristo upate kuingia moyoni mwangu. Unisamehe dhambi zangu zote ninazozikumbuka na zile ambazo sijazikumbuka. Bwana Yesu, nisamehe. Futa jina langu kwenye kitabu cha mauti, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niwe mali yako tangu sasa Asante Bwana Yesu kwa wokovu. Asante Bwana Yesu kwa uponyaji. Asante Bwana Yesu kwa neema yako. Amen. Baada ya kufuata sala hii ya toba, Bwana Yesu amekusamehe dhambi zako na jina lako limeandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wewe ni mali ya Mungu, na kuanzia leo usirudi tena kule katika mambo yale maovu ulikuwa unayatenda. Tafuta mahali ambapo utaweza kuabudu katika roho na kweli, mahali ambapo utafundishwa neno la Mungu na utadumu na kuukulia wokovu katika maisha yako. Na wakati huu kama mtu yoyote ni mgonjwa, wewe unayenisikiliza na wewe unaitazama katika TVSibuka, kama ni mgonjwa, weka mkono wako pale panapouma, nami nitakwenda kumwomba Mungu tena kwa ajili yako. Bwana Yesu ni mponyaji. Yeye alichukua madhaifu yetu sisi, na kwa kupigwa kwake sisi tumepokea uponyaji, sio tu wa roho zetu na miili yetu pia. Bwana anajali na afya yako. Weka mkono wako pale panapouma, na nikimaliza maombi haya Bwana atakuwa amekwisha tenda jambo kubwa. Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninaomba kwa ajili ya mtu huyu aliye dhaifu. Kwa imani ameweka mkono wake pale panapouma. Wengine ameweka kichwani, mwingine kifuani, mwingine tumboni, mwingine mwili wake. Ninakusihi sasa Bwana wa uzima, katika jina la Yesu, ninakemea kazi zote za shetani, nguvu ya udhaifu katika mwili, magonjwa, mateso mbalimbali, kwa jina la Yesu yakamwachie. Nguvu yoyote ya uharibifu katika mwili, toka, achia kwa jina la Yesu. Toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa ikapokee uzima katika jina la Yesu. Toka udhaifu kwa jina la Yesu. High blood pressure, low blood pressure, na iamuru katika jina la Yesu, toka, mwachie. Kisukari, toka, achia kwa jina la Yesu. Maumivu ya kifua, maumivu ya tumbo, toka katika jina la Yesu. Tumbo lisilozaa likapokea uzao kwa mamlaka ya jina la Yesu wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Pokea uzao, umbika uzao katika tumbo la uzazi katika jina la Yesu. Nguvu yoyote ya mauti na ikemea na kuifunga, haina mamlaka juu yako katika jina la Yesu. Toka mauti na kuzimu, nguvu ya uharibifu ishindwe katika jina la Yesu. Bwana Yesu akuponye uwe mzima toka utosi hata uwayo, mishipa, nyama, damu na mifupa yako ikapokee uzima kwa mamlaka ya jina lenye nguvu na uwezo, jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mwana Mungu aliye hai. Asante Bwana kwa kumponya mtu huyu na kumpa uzima na afya njema katika jina la Yesu Kristo, amen. Amini kwamba Bwana Yesu amekuponya, amekupa uzima. Ndugu mtazamaji wa Sibuka TV na msikilizaji wa Lindi FM, Bwana Yesu amekuokoa, Bwana Yesu amekuponya. Asante kwa kusikiliza ujumbe huu. Naamini utakapoendelea kuchukua hatua na kusikiliza neno la Mungu, utaendelea kujengwa na kutiwa nguvu. Ni mimi mtumishi wako Mchungaji John Mnong'one kutoka kanisa la EAGT lililopo eneo la Mwangaza, nyumba 300 Kisasa, Dodoma. Namba zangu za simu kama utakuwa na swali lolote unataka kuulizia, kupata ufafanuzi, piga namba hii 0754 479 789. Nitarudia tena, piga simu namba 0754 479 789. Mungu akubariki. Tuonane tena wiki ijayo wakati kama huu. Amen.
EAGT